Februari 10, 2024, Rais wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutangaza kifo cha aliyekuwa Waziri Mkuu wa Tanzania. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameeleza kwa masikitiko makubwa kufuatia kifo cha waziri mstaafu Edward Lowassa, ambapo amesema Tanzania imepoteza kiongozi mahiri aliyejitoa kwa nchi yake. Rais Samia anasema, nimepokea masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha waziri mkuu aliyekuwa mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Ametumikia nchi yetu katika nafasi mbalimbali kwa zaidi ya miaka 35, akianzia ushiriki wake katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM, kuwa mbunge, waziri na katika wizara mbalimbali, pia kuwa waziri mkuu. Dr. Samia anaendelea kwa kuzungumza na kusikitika, anasema tumempoteza kiongozi mahiri aliyejituma na kujitoa kwa nchi yetu. Natoa pole kwa mjane Mama Regina Lowassa, watoto, Mheshimiwa mbunge wa Monduli Frederick Lowassa na wadogo zake, ndugu jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mzito. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia bado anaendelea kuzungumza kwa kusema, katika mawasiliano yangu na familia nimeeleza kuwa kama taifa tuko pamoja na katika kipindi hiki kigumu kamwe wasiache kumtegemea Mwenyezi Mungu na kutafakari neno lake, hasa kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 21. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, amina. Leo ni tarehe 10 Februari mwaka 2024, kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Edward Lowassa kimetokea. Usisahau kusubscribe Ambwene Online TV, bonyeza alama kengele na tuendelee kuwa pamoja zaidi. Jina langu naitwa K Madini, asante.